Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteeni mapishi ya kachori za kuku tamu sana. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali usiache kusubscribe na kama ni mwenyeji karibu. Utaanza kwa kuchemsha viazi vyetu kilo 1 na baada ya hapo utavichuja maji na utaviponda viazi vyako. Utaviponda viazi mpaka vilainike kabisa na baada ya hapo utaongeza chumvi na maji ya limao. Kama unapenda giligilani ama pilipili pia unaweza kuongeza hapo, na utachanganya vizuri na utaweka pembeni kuendelea na steps zingine. Baada ya hapo utachukua unga wa ngano kiasi, utachukua na chumvi kiasi pia na binzari ya manjano na utachanganya vizuri. Utaongeza maji ili kutengeneza mchanganyiko ambao utakuja kutumia kuchovya kachori zetu kabla ya kuzichoma. Baada ya hapo mimi nimetumia nyama ya kifua cha kuku ambayo nilikuwa nimeikaanga na utaanza kutengeneza kachori zako. Utachukua viazi kama hivi, utazungusha duara, utatengeneza nafasi katikati na utaweka kipande chako cha nyama ambacho ni kimekaangwa au kuchomwa, hata kuchemshwa pia kinafaa, na utaweka katikati. Na pia utachukua tena viazi, utajazilizia eneo la juu na utaanza kuzungusha kutengeneza duara. Na kama inavyoonekana imetoka duara kama hivi, utaweka pembeni tayari kwa kuja kuchomwa. Utaendelea na kachori zako zote na utafuata utaratibu ambao tumetumia kutengeneza kachori ya kwanza. Na katika kachori hizi nimetengeneza kachori aina mbili ambayo ni kachori ambazo hazina nyama na utofauti wake ni kwenye maumbo. Kama zinavyoonekana hizi ndogo ni kachori za ambazo hazina nyama na hizi kubwa ni kachori ambazo zina nyama. Utatereka mafuta jikoni baada ya kupata moto, changanya kachori zako kwenye unga wa ngano na utaanza kuzichoma. Na kwenye kuzichoma utachoma kwa dakika 1 mpaka 2 kwa kila upande ndo ugeuze, na pia epuka kugeuza sana kachori zako mapema kabla hazijaiva upande mmoja kwa sababu zitavurugika. Utaendelea kuchoma kachori zetu na kuzigeuza pale ambapo unaona upande mmoja ushaiva. Na baada ya hapo kama zinavyoonekana kachori zetu zimeiva na zimetoka vizuri, hazijaungua na zina rangi ambayo ni nzuri. Utaendelea pia kuchoma kachori zako zote zilizobaki kama tulivyochoma za bachi ya kwanza mpaka pale zitakapomaliza. Asanteni sana kwa kuangalia chaneli yangu, na kama zinavyoonekana kachori zetu ni nzuri na zimetoka nzuri na zina ladha nzuri. Asanteni sana, karibuni tena, bye.